Genevieve right here kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Zo high heels alizovaa leo hizo basi tena yani. Mimi acha nikubali tu kuwa mfupi, mambo gani haya?
Ila mi mrefu Sam.
Acha.
Ila mi mrefu.
Vua basi tuone. Karibu kwenye show.
Asante sana.
Nimeona 2018 toka imeanza, umeanza kujichanganya sana na wasanii wenzako, which is good, right?
Yeah.
Umetengeneza marafiki? Nani sasa hivi msanii ambaye ni rafiki yako?
Na wanamziki wenzangu ambao napenda kushirikiana nao na. Yeah.
Sasa wewe ushakuwa Miss Tanzania, ni mrembo wa taifa zima. Wao wewe kuingia kwenye Bongo Flava wao hawajaogopa. Mama yangu tayari mrembo wa taifa zima. Kaja sasa hivi sasa kwenye anga zetu. Hii wanakuchukuliaje wasanii wenzako?
Of course kimziki naona ni threat kwa sababu nafanya vizuri, nafanya mziki mzuri, kwa hiyo ni tishio of course. I'm coming. Yeah.
Okay, tofauti na wasanii wengine wa kike wanapoingia kwenye Bongo Flava wana struggle kidogo, alafu baadaye wanalipuka kabisa, wanakuwa watundu kinoma ili kupata umaarufu mkubwa kwa wakati mfupi zaidi, lakini pia kuwa huru zaidi. Na wengi wao huwa wanaachana na wapenzi wao ambao walikuwa nao awali. Mpaka sasa hivi wewe umesustain kuwa na mpenzi wako yule ambao uliingia naye kwenye Bongo Flava na mpaka sasa hivi upo naye. So, kwa namna moja ama nyingine kuna scandal fulani hivi, relax.
Ah, unajua hivyo yani. Okay.
Kuna namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo huwezi kufanya kwa sababu tayari atakwambia baby, mbona hivi vitu ulikuwa uvifanye kati tuko pamoja, imekuwaje sasa hivi umebadilika? So unaogopa. Na hivyo vitu vinatajwa kwamba vinakuchelewesha Genevieve. Kuna mtu anasema Genevieve yule mzuri anaweza kuwa star sana Bongo, lakini mpenzi wake anambana sana. So what's up with that?
Hapana, mimi nafanya vitu kwa pace yangu, yani sina haraka ya kumfikia mtu yoyote kwa sababu I want to make my name. Nataka nitengeneze jina langu, nataka nitengeneze brand yangu kama mwanamuziki. Kwa hiyo sina haraka ya kusema kwamba lazima nifanye vitu ambavyo labda mtu fulani anafanya ili niweze kufikia level yake. Hapana, kila mtu ana path yake, kila mtu ana safari yake. So I respect my journey, I respect my lane. So I'ma stay on my lane na nitafika mdogo mdogo, ingawa nimekaza mwendo, so watch out.
Yes, anasema watch out, kashakaza mwendo. Ni kweli lakini uko na mpenzi wako yule yule, si ndio eh?
Yes.
Hajabadilika hapa toka umefanya Bongo Flava, right?
Hapana.
Yes, anaona wivu kwamba unapata mashabiki wengi sana wa kiume na wana comment mambo tofauti kuhusiana na wewe kwenye mitandao yako. Analichukuliaje hilo?
Mi naona comments ndio swala ambalo linatujenga. Yeah. Linalonijenga mimi kama msanii, so yeah.
Ndio. So far watu wangapi wamekuwa blocked kwenye Instagram yako?
Sio wengi, sio wengi. Wale tu ambao saa ingine wanakuwa negative bila sababu, I block. Yeah.
Okay.
Yeah, kama una sababu unaleta vitu, you can say something bad, lakini ikiwa na sababu, maybe I could take it. Unajua kuna constructive criticism.
True that.
Lakini kuna watu wengine yani sijui ili mradi tu na yeye aonekane au nini.
Yeah.
Yeah, so I block them. Sitaki kuallow negative energy in my zone.
True that.
Yeah.
Yeah, man. So Genevieve right here kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV anatambulisha video mpya unaniacha hoi. Hoi. I was teasing about the song.
Unaitwa Hoi.
Wimbo unaitwa Hoi, umeona bana.
Yes.
So tunaitazama right now kwenye TV. Enjoy, niambie umeipokeaje hii video muda huu kwenye Friday Night Live. Yes. Another beautiful record kutoka kwake Genevieve, Hoi. Yani bas vizuri. Sawa, yani unajua Genevieve kama ambavyo tunasema ana nyota, umeona bana eh?
Asante.
Kutengeneza mziki mzuri. Tatizo ni kujilipua tu, ndo Genevieve hataki kujilipua. Yaani umeona bana kama dada zetu. Akijilipua tu huyo. But anyway, great music and you always lazima ufocus kwenye mziki wako. At the end of the day, you understand what I'm saying? At the end of the day you got to focus on your music.
Yes.
So lazima nikuulize, unafanya mziki mzuri na at the same time bado unabaki kuwa decent.
Yeah.
Nani role model wako nje?
Rihanna.
Rihanna.
Yeah.
Yes, kwa sababu mmefanana nini, mmeendana, lakini Rihanna anajilipua.
Yeah. Sasa Rihanna Marekani mwenzangu, mimi Mtanzania. Kwa najilipua kibongo bongo.
Kibongo bongo. Yeah, hivi karibuni umekuwa ukijiachia sana, umetoka sana eh? Unaonekana sehemu nyingi za starehe, you're having a good time.
Na mtu anaweza kadhani labda ndo unajichanganya au mtu anaweza kadhani labda una stress. Kwa nini unajiachia sana sasa hivi? Kwa nini unatoka sana?
Well, katika kutoka naweza nikasema publicly nilionekana kwenye party ya WCB, and then pia jana nilikuwa na listening party yangu kwa ajili ya wimbo wangu wa Hoi. Yeah, lakini siko outgoing sana, huwa sipendi kutoka toka sana. Yeah.
True that.
Yeah.
Wimbo mzuri, video nzuri pia, na imetengenezwa na director mpya, director mdogo tu lakini amejitahidi kutoa kitu ambacho kinaeleweka, kina quality kwa ajili ya TV.
Yes.
Ni nani huyu?
Hope FX.
Okay.
Yeah. Na pia audio nimefanya na Jacob.
True that.
Yeah.
Bana, kazi mpya kutoka kwa Genevieve, mpe support, mpe ushirikiano.
Jacob Beats.
She's on Instagram muda huu.
Yes, Instagram napatikana @genevieve.tz. Vile vile hii video itakuwepo kwenye YouTube channel yangu ambayo ni @genevieve255, na pia napatikana on Facebook Genevieve255 na Twitter @genevieve255. Follow, follow, follow.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. We go for a short break and we'll be right back, yo.